Wa amma sabia, Hatim al-Asam akasema, amwambia mwalimu wake, nadhartu ila al-khalqi, nimewatazama na kuwachunguza viumbe, kila mmoja unamwona anadhikika, anaipa tabu na kuitesa nafsi yake mpaka kufika mahala, yani katika kutafuta riziki, mpaka anaingia kutafuta riziki kwa njia za haramu, almuradi tu aweze kupata, hajali, yu tayari kufanya dhulma, yu tayari kuua, yu tayari kupigana na mtu, almradi tu aweze kupata, tena mbaya zaidi kisicho haki yake. Mimi nikarejea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote au kiumbe chochote kilichoko katika ardhi isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilipolitambua hili basi nikashughulishwa na taa, nikaishi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, huku natafuta riziki zangu kwa njia zilizo za halali. Nikaacha kuhangaika na kuitesa nafsi yangu kuingia katika haramu ili niweze kupata, bali nikashughulishwa na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku nikitafuta riziki zangu za halali.